Somo letu linasema baraka za Krismasi, blessings of Christmas. Baraka za Krismasi, blessings of Christmas. Na ningependa kabla sijaendelea kidogo nikupe ufafanuzi kwa nini tunasherehekea siku ya leo au siku ya leo ilianzia wapi. Watu wengi hawajui Krismasi ilianzia wapi. Krismasi, mtu wa kwanza kusherehekea Krismasi alikuwa anaitwa Konstantino. Konstantino alikuwa ni mtu wa kwanza aliyesherehekea Krismasi, na mtu huyu ni kwamba alikuwa ni mfalme wa Kirumi, lakini mara tu baada ya kugeuzwa na kuwa Mkristo akasema nataka nifanye sherehe kwa ajili ya birthday ya Yesu. Kwa hiyo akaweka tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 336. Kwa siku kwamba jana ni siku nyingi sana, 336 ni miaka mingi sana. Lakini baadaye Biblia inasema kwamba baadaye historia inasema ya kwamba alikuja Papa Julius wa kwanza. Papa Julius wa kwanza akairasimisha hii siku kwamba siku hii itakuwa ni siku ambayo Wakristo wote watakuwa wanaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi ni hivi, hatusherekei birthday ya Yesu au siku ya kuzaliwa, lakini tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Tunachojua ni kwamba Yesu alizaliwa. Na nakupa hii elimu kwa sababu unaweza kukutana na swali pale mtaani ambalo halina kichwa wala halina mkia. Mtu anakuambia kwa nini mnasherehekea tarehe 25 na Yesu hakuzaliwa tarehe 25? Akikuuliza swali kama hilo ambalo halina kichwa wala halina mkia, mwambie basi, niambie Yesu alizaliwa lini? Chepesi hivyo, niambie Yesu alizaliwa lini? Lakini yote kwa yote, siku hii ni muhimu sana kwetu sisi ambao ni Wakristo. Kwa yeyote ambaye haamini, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi 12, Biblia inasema ya kwamba 12:15, maandiko yanasema kwamba furahini na wanaofurahi. Kwa hivyo kama uamini, basi furahi pamoja nasi tunaofurahi. Bwana kwa sifa. Narudia tena, Yesu amezaliwa. Narudia tena, Yesu amezaliwa. Amen. Nataka tusome kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. La Christmas kama Christmas, tunaangalia kuhusu kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwake pamoja na kazi aliyokuja kuifanya duniani. Tunaangalia vitu vitatu: the coming of Jesus, kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwake pamoja na kazi alikuja kuifanya duniani. Na kile unachokiona sasa, nataka ufahamu ya kwamba ni matokeo ya unabii uliotabiriwa. Yale unayoona sasa ni matokeo ya unabii uliotabiriwa. Ni sawa na maisha yako pia. Maisha ulionayo sasa ni matokeo ya namna ulivyojitamkia, ndicho kinachotupa matokeo ya kwako ya sasa. Na maisha yako ya kesho ni matokeo ya namna utakavyojitamkia wewe kwa sasa.
Amen.
Bwana po sifa, kanisa la Bwana. Bwana po sifa. Na siku kama hii watumishi wengi huwa wanahubiri, lakini wanagusia sana kwa habari za Mariam. Lakini mimi nataka leo tofauti na watumishi wengine. Amen. Sababu wanaonekana wanaume wamesaulika sana. Leo nataka nizungumzie Yusufu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa watumishi wengi leo kila mmoja lazima mgusie Mariam. Mimi nataka nimgusie mwanaume mwenzangu Yusufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimuona Yusufu katikati ya wanaume wengine, akaona anafaa. Mtu huyu alikuwa ni seremala, hizo ndizo zilikuwa kazi zake. Lakini licha ya kazi aliyokuwa anaifanya, palikuwa pana watu ambao kuna nafasi nzuri serikalini katika ufalme uliokuwepo, lakini Mungu alimwona Yusufu anafaa kuwa karibu na Mariamu. Bwana po sifa. Bwana po sifa kanisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mariamu, katika andiko ambayo tumesoma, kwa Mariamu alipokaribia, alipoposwa, katika mstari ambao tumesoma, kabla hajakutana naye, kuna kitu ambacho kilionekana kwa huyu binti. Biblia inasema ya kwamba alionekana ni mjamzito. Yusufu amepeleka posa, anataka kumwoa, lakini kabla ya harusi anashangaa mpenzi wake ni mjamzito. Na alipoenda Yusufu kumuuliza Mariamu, mpenzi wangu, niambie tumbo ni la nani? Mariamu akasema ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Nikaanza kujiuliza, imagine kama ni wewe mwanaume, umesafiri, umekwenda mbali, umekaa miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, alafu unarudi nyumbani kwako unamkuta mkeo ni mjamzito. Unaambia mama, niambie hili tumbo ni la nani? Anakuambia Roho Mtakatifu. Hautamwelewa. Umuelewe. Lazima kueleza hiyo Roho Mtakatifu ni nani ndio muelewane. Hata mimi mwenyewe siwezi kumwelewa maposo. Hapana. Sitamwelewa. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 19, Mathayo sura ya kwanza 19, Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Hiyo ndio sifa alikuwa nayo. Alikuwa ni kijana mwenye haki. Lakini pili, Biblia inasema naye hakutaka kumwaibisha mpenzi wake. Ina kwamba ile hali alifanya kama siri, alimfichia hii siri. Ingekuwa ni mwanaume wa sasa, umegundua mkeo ana ujauzito, alafu anakuambia Roho Mtakatifu. Kwanza Roho Mtakatifu mjui, alafu anakuambia Roho Mtakatifu. Baba yako angejua, mama yako angejua, marafiki zako angejua. Na mwingine ambaye inafika mbali anasema nakuua wewe na hilo tumbo lako, wewe na tumbo lako naliua, mpotee nisiwaone. Na kwanza baba yako amekula mahari yangu, hata kabla ya harusi unaletea tumbo nisiyoielewa, na unasema ni Roho Mtakatifu. Lakini maandiko yanasema kwamba akaficha siri, akamfichia siri. Nini unachojifunza ukiwa mwenye ndoa? Jifunze kutunza siri za familia yako. Jifunze kumtunzia mmeo siri zake. Jifunze kumtunzia mkeo siri zake. Hata kama na madhaifu namna gani, mfiche. Usiwape watu faida, usiwafaidishe watu. Namna mke wako alivyo mjinga, jinsi ambavyo hafai, unamtangaza kila mahali. Wewe ndio unaonekana bwege ukiwa unatangaza habari za mpenzi wako. Wewe mwenyewe ndio network imekatika, haipo, haipo. Watu wengi Yusufu alipogundua mpenzi wake ni mjamzito, andiko linasema kwamba kwa kuwa ni mwenye haki akaona asimchafue, akalifanya kwa siri. Haleluya, akalifanya kwa siri. Watu wengi tunakuwa na wepesi wa kuhukumu moja kwa moja. Yusufu angehukumu, sio mwanamke ni mzinifu huyu, hafai, lakini hujui Mungu anaangalia leo jinsi ulivyotengeneza na yeye. Yohana 8 sura 4 inasema ya kwamba mwanamke mmoja alikamatwa katika uzinifu akapelekwa mbele za Yesu. Yule mwanamke pale pale alipata msamaha. Unaweza mtu amezini jana akatengeneza na Mungu, ukashangaa anaingia mbinguni na askofu wako anabaki. Hujanielewa? Unaweza ukakuta mtu ni mlevi akatengeneza na Mungu leo na akaenda mbinguni, wachungaji na waimbaji wengi wakabaki, lakini watu wengi tumebaki tuna hukumu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mariam akapokea ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho aliingia ndani yake, kikaingia kitu ndani, kikaumbika kitu, na alipozaa yule ni Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwa mfano wa Yesu. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwa mfano wa Yesu. Na ningependa ufahamu ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu maisha yako hayawezi yakabaki jinsi yalivyo. Automatically kila kitu kinabadilika. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kitabu cha Luka ya kwamba Mariamu alipokuwa mjamzito akaenda akakutana na Elizabeth. Elizabeth alikuwa na ujauzito wa miezi 6 na Mariamu akiwa na ujauzito wa miezi 3. Wakakutana watu wawili. Alipomkaribia tu Mariamu alipomkaribia Elizabeth akamwambia salamu. Kitendo cha kumpa salamu, yule alipoitika, Biblia inasema kwamba akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kila kitoto alichokibeba kikaanza kurukaruka tumboni. Why? There is power. Kuna nguvu ziliingia ndani yake. Roho Bwana akiwa juu yako, mambo yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Narudia tena, mambo yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Kuna nguvu Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu wanasubiri kuja kwa Roho Mtakatifu, Maria mwenyewe mama yake Yesu alikuwa gorofani akiwa anamsubiri naye pia Roho Mtakatifu aweze kumshukia. Alikuwa anasubiri gorofani pamoja na mitume wengine, walikuwa wanasubiri kwa pamoja ahadi ya Roho Mtakatifu. Mathayo 1:8 inasema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Bwana akiwa juu yako unapokea power, unapokea nguvu za kiroho, unapokea nguvu za maombi, unakuwa sio Mkristo wa kawaida tena, unakuwa ufanani na watu wengine, anaanza kukutofautisha. Roho Mtakatifu akiwa juu yako, mambo yako yanabadilika, maisha yako kiroho yanabadilika. Lakini ukiona mtu anachoka hata kwenda ibadani, anachoka katika kuomba, kinachomfanya atoke ndani ni kwa sababu hana ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndicho kinachokausha maombi yako. Unaomba maombi ya kawaida sana, lakini Roho Bwana akiwa juu yako.
Hiyo na Roho Bwana yu juu yako. Haleluya. Maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba kwa kitabu cha Mathayo sura 3:11 Biblia inasema ya kwamba Yohana anasema ya kwamba mimi nawabatiza katika maji, lakini yupo ajaye nyuma yangu. Mimi ninawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini kuna mtu anakuja nyuma yangu. Huyu anayekuja anazo nguvu kuliko nguvu nilizo nazo. Naye atakapokuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu pamoja na moto. My God, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu pamoja na moto. Kama ulibatizwa ubatizo wa maji, unahitaji ubatizo wa pili ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na moto. Unapoanza kuomba, hauombi maneno matupu, lakini zinatoka cheche za moto. Shetani haogopi chochote, anaogopa fire. Hicho ndicho shetani anachokiogopa. Lakini kama hauna ujazo wa Roho Mtakatifu wala huna ubatizo moto, I'm telling you, utaomba lakini hakuna matokeo. Lakini Christmas ya leo ninakutabiria katika jina la Yesu, Roho Bwana akawe juu yako. Pokea ubatizo moto katika jina la Yesu. Pokea ubatizo moto kwa jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu. Sema tena napokea kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani mmoja. Sema katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Jumatatu ya leo napokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Napokea ubatizo wa moto. Napokea ubatizo wa moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nawasha moto ndani yangu. Nawasha moto Krismasi hii. Nawasha moto ndani yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema nakataa kupoa kiroho. Sema nakataa kupoa kiroho. Nakataa kupoa kwenye maombi. Nakataa kupoa kwenye ibada. Sema nakataa kupoa kwenye maombi. Nakataa kupoa kwenye maono na ndoto kwa jina la Yesu. Nawasha moto ndani yangu sasa. Nawasha moto ndani yangu sasa. Nawasha moto ndani yangu sasa. Ukimekaa nataka kuomba, ukimekaa nataka kuomba, nataka kuombe. Rapakatekete lekarakatapaya lesekete ratakapo lekarata pasotolerete lekaratalapoo rapayadea leketekerete. Nachelewa mwisho ndani ya kila mmoja. Nawasha moto Yesu Kristo, kuanzia mtu mmoja mpaka mtu wa pili. Yeyote aliyepoa, aliyepoa kiroho, yeyote aliyepoa kwenye eneo la maombi, yeyote aliyepoa kwenye eneo la maono na mafunuo, yeyote aliyepoa katika eneo la maono, yeyote aliyepoa kwenye kuhubiri, saka tarakatea leketeke sakarata rakate, yeyote ambaye uko kwenye Krismasi hii na ndani yako una kiu ya kulipuka kwa moto Roho Mtakatifu, ubatizo, ubatizo maji, lakini umepokea ubatizo Roho Mtakatifu, kwa maana huwezi kunena kwa lugha, kwa maana ndani yako umepoa. Nimekuja kwa ajili ya moto juu yako, nimekuja kwa ajili ya fire, moto ya Yesu Kristo, rakata moto ya Yesu, rakateyata paraka lekereketia suparata lekete ritalarata leketekarata parata seketi rita leketi satayarata peroto kete sata ritalarata peketi lenekataluka kwa dakika moja lenekaluka fire, moto ya Yesu Kristo, moto mwana kondoo, ndani ya kusikia kuchemka, ndani ya kusikia kuwaka moto ndani yako, fire, fire, rateketi lekereketi. Shetani amekupoza ili aweze kukushinda, shetani amekufanya uweze kupoa ili aweze kukushinda. Na washa moto Yesu ndani yako, nimekuja kuwasha moto, pokea ujazo wa In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi. Glory to God. Wapendwa, nisikilize. Kwa nini Yesu alikuja? Pointi ya kwanza, kwa nini Yesu alizaliwa? Pointi ya kwanza katika kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema kwamba alizaliwa kwa ajili ya kutuokoa na dhambi zetu. Wote wenye dhambi, hakuna mtu aliye safi mbele za Bwana. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Tunapoenda mbele zake, tunakwenda tukiutafuta ukamilifu wa Bwana. Hakuna mtu anasema mimi nimekamilika mbele za Bwana. Ungekuwa umekamilika, ungetulia kama Enoko, ungeteuliwa kama Elia, ungetuacha wengine hapa. Lakini maadamu uko hapa, Mungu anataka uendelee kutengeneza naye, uishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ndio kusudi la kwanza la Yesu kuja duniani, kutuokoa na dhambi zetu. Lakini point namba 2, ipo siri kwenye maombi. Ipo siri kubwa kwenye maombi yanayofanya mambo haya yapate kutokea. Ukiangalia Luka sura 2 mstari wa 25. Luka sura 2 mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na watu wawili ambao hawakutoka. Ni kweli Isaya alitabiri ya kwamba mfalme atazaliwa. Manabii wengi walitabiri katika Agano la Kale, lakini ule unabii ili utimie, kuna watu walikesha kanisani wakiwa wanaomba usiku na mchana ili ule unabii uliotabiriwa upate kutimia. Biblia inasema Simon pamoja na mwanamke mmoja ambaye ni nabii mke anaitwa Ana walishinda hekaluni mwa Bwana wakiwa wanaomba, na Mungu aliwaonya kwamba kamwe hawatakufa mpaka watakapomuona Masia. Hawakuweza kufa mpaka wamemuona Masia, lakini waling'ang'ana madhabahuni wakiwa wanaomba kile kilichotabiriwa kipate kutokea. Kwa maana ilikuwa kwamba actual prophecy ni kama ujauzito, you need power to push, unahitaji nguvu za kusukuma ili ule unabii upate kutimia. Haleluya. Unabii ni ujauzito, lazima unahitaji nguvu ya kusukuma ili upate kuonekana. Na hawa wazee walikaa mpaka mvi zikatoka, hawatoki madhabahuni, wanaomba kwa ajili ya kile kilichotabiriwa ili kiweze kutokea. Wapendwa, kuna nguvu kwenye maombi. Unanisikia? Kuna nguvu kwenye maombi. Narudia tena mara mwisho, kuna nguvu kwenye maombi. Unapoomba unasukuma vitu vitokee, hata vile vilivyonasa katika ulimwengu wa roho vinakuja vinadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. You need to pray. Ukiona mtu amekufunga kinywa ili usiombe, anakuwa kiroho. Ukiona kanisa linakufunga ili usiombe, linakuwa kiroho. Lakini unapoanza kuomba, lakini unapoanza kujizoesha namna ya kuomba mwenyewe, I'm telling you, kuna vitu na vipresi vinatoka, kuna vitu na visukuma vitokee. Na Mariam pamoja na Simon, hawa wazee wawili walikaa madhabahuni pa Bwana, walisema tufi, tutakuwa hai mpaka tumemwona mwana wa Adamu, tumemwona Yesu Kristo amezaliwa. Unabii uliotabiriwa lazima tuuone kwa macho. Na maandiko yanasema ya kwamba Simon alipomwona Yesu, alipomwona mtoto Yesu, akasema sasa Bwana naweza kupumzika, maana kile nilichokuwa nakiomba tayari kimetokea. Na wewe nimekuja kukwambia hautakufa.
Tai ni ndege, lakini anaweza akambeba kobra, nyoka kobra jeusi kubwa, akapigana nalo, akiona linamshinda analikamata, anapanda nalo angani. Tai, unajua huku juu kwa kadri, jana juzi nilikuwa na afisa elimu ambaye ni afisa elimu taaluma, anafahamu kama mtumishi, akaniambia kwamba actually alikuwa anaonyesha cheti kwenye gari lake pale halmashauri, alipanda mlimani lakini ameshuka amepasuka mdomo. Akaniambia ukifika pale juu katika mlima Kilimanjaro kule juu, nasema pale ni kama upepo unakatika pale, ni kama upepo unakata. Nasema pale huwezi kukaa sijui hata dakika ngapi, unafika tu na kushuka. Bado ukiendelea kukaa pale unaweza ukapoteza maisha. Na tai ni mjanja, anajua huyu nyoka katika huku ardhini huko anaweza akanishinda, lakini dawa tu ni kumnyanyua juu, anampeleka juu, hangaike naye ili mradi amemshika na kucha zake, anapaa naye, anapaa naye mpaka mahali ambapo hakuna hewa, nyoka anakata moto, kobra anakata moto, akishuka chini ni mzoga anamla. Na wewe jambo lolote unaliona gumu, hujaliingiza kwenye maombi. Ukiingiza kwenye maombi vizuri ni jepesi. Hakuna mtu mwenye pembe, mwenye makucha kama ngedere, ni wepesi ukiingiza kwenye maombi. Haleluya. Achana ni mama, si mama kimekufungia kibwebwe, kinakuja kinakutisha, kiingiza kwenye maombi ni chepesi kama karatasi. Haleluya. Bwana apewe sifa. There is power in prayer. Kuna nguvu kwenye maombi. Ukiomba kuna vitu vinatokea, kuna mambo yanatokea. Na kama jambo ni gumu, ushawahi kumwona mtu ambaye, oh my God, mtu mwingine anaumwa kansa anakufa, na mwingine anaumwa kansa anapona. Basi kuna mwingine akiumwa pressure, pressure inamuondoa, lakini mwingine pressure ikiingia inachomoka, yaani inaingia inatoka jinsi ilivyoingia. Haleluya. Baba, mimi nafahamu ile. Yaani hata kama ni tasi nyuma inatoka ilivyoingia. Mwingine linamuua lakini wala halikuui. Linatoka lilivyoingia. Ukiingiza kwenye maombi, jambo lolote unaliona zito na gumu, liingize kwenye maombi. Ni jepesi mno. Ni jepesi mno mwanangu. Jepesi mno. Sio kumwona mtu amebeba tembo lakini anakaa na kula ugali na mnacheka naye. Yaani wewe sisimizi unalia. Mwingine anabeba tembo lakini anakaa na anakula Krismasi vizuri tu. Wala unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana mashida makubwa namna hii. Why? Maana huyu mtu ni kwamba ni Concord. Amen. Concord. Anajua namna kukoki mambo yake. Akaingiza kwenye mambo na nini jepesi linatoka ila muda tu hili. Linapita hili. Hakuna jaribu linalokaa milele, linakuja linatoka. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Nimekuja kukuambia kuna ushindi juu yako. Kuna ushindi juu yako. Kuna ushindi juu yako. Ulipoa, nimekuja kuwasha moto juu yako. Ulipoa na washa moto ndani yako.